Inaweza ikapply hata kwa watoto wako, labda kuna watoto ambao hawajamiti zile standard ambazo ulitegemea. Kwa hiyo una uchungu nao, au wazazi au mtu binadamu yoyote yule ambaye hakuweza kufikia kile, yani hakuweza kufanya vile ulivyotaka au nini, na una chuki naye, una hasira naye. Hili somo linatusaidia sisi kuwapa watu nafasi ya kufanya makosa. Ni watu kama sisi tulivyo watu, tunawakosea watu wengine pia, tunawakwaza watu wengine pia. Ndio maana Biblia ikasema ukiwa unapeleka sadaka yako ukakumbuka kuna mtu hujamsamehe, acha, usitoe, nenda kasamehe ndo uje utoe. Inawezekana kuna sadaka nyingi tunatoa, kuna sadaka nyingi tumetoa, kumbe hazikufika popote kwa sababu kuna mashina ya uchungu, kuna kutokusamehe. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Kwa hiyo kuanzia hicho kipindi, nakumbuka ilikuwa ni kama sio mwaka 2001, ilikuwa ni 2002, ilikuwa ni mwezi wa Disemba, nakumbuka kabisa hicho kipindi, aidha ni Novemba au Disemba. Kwa hiyo ni lile shina la uchungu likaondoka, yani nikawa huru. Kwa hiyo akifanya makosa, yani dunia haipinduki. Yani I know, nimekuwa mwelewa. Ndio maana Biblia inasema kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Ufahamu kwa Kiingereza wanaita understanding. Unajua sisi binadamu, yani unatamani kuishi na mtu ambaye ni understanding. Yani tunatamani kuishi na mtu ambaye ni understanding, ambaye atakuchukulia, kwa sababu understanding inamfanya mtu akuchukulie. Sasa kwa nini wewe usiwe ndio huyo sasa understanding person, unachukuliana na watu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi hapa nilisaidika pakubwa sana, nilifunguliwa, shina la uchungu likaondoka na niko huru. Unajua shina la uchungu likiondoka linakusaidia kubariki. Unajua shina la uchungu likiwepo unakuwa unalaani. Na Biblia inasema barikini wala msilaani. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ninavyosema, nimesema hapo nyuma kwamba kuna mambo yataondoka kwenye maisha yako kwa kupitia ufahamu. Kuna mambo yataondoka kwenye maisha yako kwa kupitia hekima. Kuna mambo yataondoka kwenye maisha yako kwa kupitia maarifa. Kuna mambo yataondoka kwenye maisha yako kwa kupitia busara. Kuna mambo yataondoka kwenye maisha yako kwa kuomba. Kuna mambo yataondoka kwenye maisha yako kwa kufunga na kuomba. Kuna mambo yataondoka kwenye maisha yako kwa kukiri neno, kutamka neno. Kuna namna tofauti tofauti ambazo ziko kwenye Biblia, ziko kwenye ufalme wa Mungu, ziko nyumbani kwetu mbinguni na tamaduni zetu ambazo zitaondoka kwa namna tofauti tofauti na mbalimbali. Lakini watu labda wamekariri vitu kwamba nikifunga na kuomba ni jambo litaondoka, au nikiomba tu, au yani tunakuwa kama vile tumemfunga Mungu kwenye boksi moja, au tunamtazama Mungu kwa upande mmoja. Wakati mwingine nasema mfano tu kwamba yani Mungu ni kama boksi ambalo unaliona pale, lile boksi. Ukiliangalia lile boksi unaweza, ukijitahidi sana, unaweza kuona pande mbili tu. Unaweza kuona ule upande ambao unautazama kwa kichwa, unautazama kwa mbele, na upande wa juu unaweza ukaona. Au saa nyingine unaweza kuona upande mmoja tu. Lakini boksi lina pande ngapi? Boksi lina pande sita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Boksi lina pande sita. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kama unamwangalia Mungu kwa upande mmoja tu au kwa pande mbili tu, hizo pande zingine 5, 6, 5, 6, 4 humuoni. Kwa hiyo unakuwa na mtazamo finyu kuhusu Mungu, unakuwa na mtazamo mdogo, na shetani huwa ana bank au anatafuta pale usipojua, ndio hapo anapokukamatia kwamba hili hajui, anakukamatia hapo, anaanza kukukandamiza, anaanza kukusukuma ukatende dhambi kwa kile ambacho hujui na au kitu kingine chochote. Kwa hiyo wakina mama wenzangu, wanawake wenzangu, mabinti, kutokusamehe, kuwa na shina la uchungu dhidi ya mume wako au dhidi ya mtu mwingine yoyote, Kunamsababishia Mungu ashindwe kufanya kazi katika maeneo fulani ya maisha yako. Msamaha una nguvu sana sana sana. Yaani msamaha unaalika uwepo wa Mungu kwa jinsi ya ajabu sana. Nakumbuka kuna ndugu yangu mmoja alikuwa anatushuhudia, akasema yeye alizaa na mwanaume mmoja tajiri. Sasa of course huyo mwanaume alikuwa na watoto nafikiri mbalimbali. Sasa akawa ameshauriwa na marafiki kwamba bwana, kuna mtaalamu, twende tukupeleke kwa mtaalamu, atakupa dawa, yani huyo mwanaume ataanza kutoa pesa na atamtunza mtoto. Basi huyo akanyanyuka, wameenda kwa mtaalamu. Walivyoenda kwa mtaalamu, kufika pale wakawa siku ya kwanza wakawa wamepewa sijui wafanye nini, unajua tena sijui kuku wa blue, sijui wa kijani, sijui vitu gani hivyo. Kwa hiyo warudi tena mara ya pili wapeleke hivyo vitu. Kwa hiyo sasa walivyorudi mara ya pili kupeleka hivyo vitu, wakawa wameshaingia pale kwenye hicho chumba cha mtaalamu. Kwa hiyo sasa yule ndugu yangu alikosea. Yaani unajua kuna masharti unapewa, sijui ukifika hapa sijui whatever whatever whatever, wanajua. Sijui binuka inama au vua viatu au fanyaje. Sasa yeye alikosea masharti. Kwa hiyo sasa yule mtaalamu, mganga wa kienyeji, mchawi, ni mchawi tu, akamgombeza, akamwambia wewe sijui nini, akamgombeza kwamba amekosea. Sasa yeye akawa akasema samahani, yani ile samahani ya hisia na kumaanisha. Ninakwambia, yani hiyo ndugu yangu anakuambia uwepo wa Mungu ulishuka. Hey! Akasema yani hali pale ilibadilika, mganga kama alichanganyikiwa, akasema fukuza huyu mtu, toa, fukuza, toa, toa, sitaki kumuona hapa, toa, fukuza, toka, toka, toka. Yani ile akasema akafukuzwa kwa mganga bwana. Akatoka, toka, toka, toka. Yani anakwambia pale vitu vilivurugika. Ile aliposema ile samahani ya kutoka moyoni, vitu vikavurugika pale, uwepo wa Mungu ulishuka, kukatokea tafrani. Kwa hiyo unaweza ukaona yeye alikuwa anasimulia tu, lakini mimi nilipata kitu. Msamaha wa kutoka moyoni. Unapoomba msamaha kwa sababu umelikubali kosa, umeelewa unapokosea na ukaomba msamaha. Mungu nisamehe kwa kutokusamehe, Mungu nisamehe kwa kutokuwa muelewa na kuwa na shina la uchungu na kujihesabia haki. Kwa hiyo msamaha ambao unatoka moyoni una nguvu sana. Lakini sasa ukiwa na shina la uchungu, msamaha wako unakuwa wa nilijua tu. Unaona sasa, nilijua, ulijua kwa sababu una kitu ambacho kimesimama ndani yako kama shina ambacho tawi litakuwa hivi, matunda atafanya tu hivi. Unaona? Kwa hiyo nakutia moyo mwanamke mwenzangu, nakutia moyo wewe kama mama, kama mke, kama binadamu, kama mtu, samehe. Samehe ukiwa unaelewa kama tulivyoongea hapa kwamba na wewe unakosea, na wewe unawakwaza watu, na wewe Mungu anakusamehe tu. Anyway, huu ni mwaka wa 20 sasa, huyu bado hajabadilika, na kwa sababu hivi alivyo huyu, yani hichi kitu sio ataenda nacho mpaka lini, ili kosa ataendelea nalo mpaka lini. Kwa hiyo mpendwa, kwa hiyo ndugu yangu, tusamehe tukiwa na uelewa huu. Mungu atusaidie, Mungu atutie nguvu na akuwezeshe, na mng'ang'anie Mungu, mshikilie Mungu, muombe Mungu akusaidie. Haleluya. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa wema wako, tunakushukuru kwa rehema zako, tunakushukuru kwa upendo wako mkubwa katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa wokovu wako, tunakushukuru kwa ukombozi wako, tunakushukuru kwa uponyaji wako, Tunakushukuru Bwana kwa jinsi ambavyo unajishughulisha na kila eneo la maisha yetu. Mungu wetu na Baba yetu, leo tumejifunza kutokusamehe na kuwa na shina la uchungu dhidi ya waume zetu, dhidi ya wanadamu wengine, na tumejihesabia yake haki na tumejiona kama sisi ni watakatifu. Mungu tusamehe, kwa sababu kama walivyo wao na sisi tuko hivyo hivyo. Tusamehe Bwana, tunawasamehe. Ninamsamehe mume wangu kutoka moyoni, kwa sababu nimekuelewa Bwana. Ninaomba unisamehe na mimi deni zangu zote, unitie nguvu, unisaidie, uniwezeshe Bwana. Ninaomba ng'oa shina la uchungu lililo ndani yangu dhidi ya mume wangu, ng'oa shina la uchungu lililo ndani yangu dhidi ya watoto wangu, dhidi ya mtu yoyote yule ambaye nina uchungu naye. Nisaidie Bwana, niwezeshe kuishi maisha ya msamaha, maisha ya kuachilia, maisha ya upendo, maisha ya ufahamu na maisha ya kuzidi kukujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Kristo Yesu uliyempeleka. Ninajiachilia mikononi mwako, ninajiachilia uweponi mwako, ninajiachilia kwenye nguvu zako na mamlaka yako yote Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa sababu umesema wewe ni Mungu uliye karibu, si Mungu uliye mbali. Umesema sikio lako si zito, unasikia. Umesema mkono wako si mfupi, unaweza kuokoa. Asante Bwana kwa sababu umenitendea zaidi ya vile nilivyowaza, nilivyofikiri na nilivyoomba, kwa sababu wewe ni Mungu. Njia zako zi juu kama nchi ilivyo, na mawazo yako ni juu kama nchi na mbingu zilivyo. Ninakutukuza Bwana, ninakuinua, ninakukiri, ninakutaka wewe na nguvu zako. Ninakushukuru Mungu wangu na Baba yangu, ni katika jina la Yesu, damu ya Yesu na maneno yako ya uzima ambayo nimeyatamka hapa Bwana, ninaomba na kupokea na ushindi. Amen, amen, amen.